Tena wanatumia maneno haya bungeni na wanayatumia kwa chama ambacho wao wenyewe serikali yao mmekisajili. Yaani wewe unaweza ukasajili chama ambacho ni cha kigaidi, yani chama cha kigaidi kinasajiliwa. Kwa hiyo ninayosema ni matumizi ya mzaa mzaa ya maneno ambayo yanaweza kaleta madhara, na nilieleza hata na wakati ule katika kipindi kile kwamba hata na wale walio kwenye vyama vinavyoshindana na chama tawala na wenyewe wajizuie kutumia maneno kama ugaidi wanapoeleza juu ya vitendo vya uhalifu. Unaona bana, vitendo vya ujambazi vya kutumia mabavu, sio bana, watumie ubabe. Kuna neno ubabe, mambo kutumia mambo ya ujambazi, kutumia mambo ya mauaji kusudi uweza kuwatisha, lakini neno ugaidi tuliachie hiyo uwanja huo wa watu ambao wanajilipua wakitarajia kwamba eti wataenda mbinguni haraka.
Ugaidi.
Na hawa ndio wametufanya kwenye vyo, kwenye pitia kwenye nani, kwenye sehemu kwa mfano ya usafiri kwenye ndege duniani, unapekuliwa, unasimamishwa kwenye mashine ambayo yule anayekuangalia upande wa pili anakuona kila kitu utupu. Sasa tumefikishwa huko kwa sababu ya watu wanaojiaminisha kwamba yani wao watakwenda mbinguni moja kwa moja. Sasa eti mtu ambaye anarusha kombora kwenye mkutano wa Chadema na yeye anakimbia, huyu hamna chochote, huyu ni mtu jambazi tu wa kawaida ambaye ametumwa na chama cha siasa au na watu wanaokitetea hicho chama siasa, au kama wanavyodai wenzao, au ni mtu ana chuki za kijambazi tu. Lakini tusitumie neno hiyo ugaidi kwa mambo ya namna ile, kwa sababu hiyo neno tuliwekee nafasi yake inayojulikana.
Haya.
Sasa kwa mwisho kabisa, kulikuwa kwa huyu ndugu anazungumza juu ya rasimu na ukomo wa urais. Nafikiri imeelezwa vizuri kwenye rasimu hii. Kwa
Nakumbuka kipindi kilichopita pia ulizungumza.
hiyo imewekwa hiyo na hiyo ipo hata sasa hivi na imerudiwa hiyo hiyo. Lakini nafikiri labda tutumie nafasi hii kurudia tena juu ya kwamba wananchi wajadili mambo mbalimbali yaliyo kwenye rasimu hii na wasimamie katiba itakayotoka na kuitwa katiba mpya iwe kweli ni mpya, kwa maana ya kupanua uwezo wa wananchi kudhibiti maisha yao na kupunguza watawala wa chama chochote kuwa wao hawajabanwa kwa njia yoyote ile. Kwa mfano wa kudhibitiana, mtu akiwa mbunge asiwe waziri, mtu akiwa waziri asiwe mbunge, kusudi waziri wake uweze ukadhibitishwa na bunge. Sasa kama unasema mtu akiteua mtu akiwa waziri wake, ampeleke bunge ajadiliwe pale, watu wakamchuje na ijulikane kwamba yani huwezi kuwa waziri mpaka upelekwe bungeni ujadiliwe na watu na runinga na kuona unahojiwa, hiyo inasaidia kupata viongozi bora kuliko bora wa viongozi. Kwa hiyo ninachosema rasimu hii ina mambo mengi na inaeleza kwa mfano jinsi ya kuhakikisha kwamba yani majimbo yawe machache na kila jimbo liwe na mbunge mwanamke na mbunge mwanamume, sio bana. Na inaeleza vile vile kwamba yani spika wa bunge na viongozi wengine wa bunge wawe ni watu ambao wanatafutwa kwa njia ambayo inahakikisha kwamba yani hawatakuwa wanatoka kwenye wazi wazi wanatoka kwenye vyama vinavyoshindana pale bungeni, kusudi watu waondokane na mawazo kwamba yani bunge bwana ni mahali pa kupigia muhuri tu vitu vilivyoletwa kutoka serikalini na vinapita tu, na huyu viongozi wa bunge kama spika wako pale kuzuia serikali isiumbuke. Hapana, yani spika hayuko pale au viongozi wa bunge hawatakiwi kuwa pale kuzuia serikali isishikishwe adabu. Hapana. Kwa hiyo mimi nafikiri jinsi mchakato unavyokwenda sasa hivi huko kwenye ngazi ya hiyo wilaya, mabaraza ya wilaya hayo, nasikia kuna vyama vimejaribu kuteka maoni, lakini wanakosea, wanajichanganya bure, kwa sababu kama walivyoeleza wajumbe wa tume, kwa ngazi ya mabaraza ya wilaya haya unachohitajiwa ni kutoa hoja. Hii sio kura ya maoni. Hata kama mabaraza yote ya wilaya nchi nzima yatasema serikali ziwe mbili, hiyo sio kura ya maoni. Yaani ni kwamba hiyo wala haitabadilisha kwamba yani hiyo kwenye kifungu hicho hakitaondolewa.
Yani akiwezi kuondolewa eti kwa sababu mabaraza mengi amesema kwamba yani nani mawaziri waendelee kuwa wabunge. Hiyo ni hoja tu, lakini hiyo hoja ilishafikiriwa ikaonekana haifai. Kwa hiyo mwamuzi atakuwa ni kura ya maoni, sio mabaraza. Hila na hiyo labda huko mbele ya safari tutakuja kuendelea kuieleza na kipindi hiki kabla ya Septemba. Kwa sababu bunge la katiba linatakiwa kukutana kwenye kati ya Septemba mpaka Novemba pale. Sasa hiyo inatakiwa tuwe tumetengeneza mabadiliko kwenye sheria ya nani ya katiba, ya mchakato wa katiba hiyo ya 2012, ambayo yatahakikisha kwamba yani wabunge wote wa CCM ambao wako kwenye hiyo kwa sheria ya sasa hivi na wale wa baraza la mawaziri ambao wako kwenye hiyo kwa sheria sasa hivi, iwe mchakato unaoendelea sasa hivi wa kubadilisha hiyo sheria, kuirekebisha hiyo sheria kusudi wale wanasiasa wawe ni theluthi moja tu, na wale ambao sio wanasiasa, wale wanaotoka kwenye vyama vya hiari na vyama visivyo vya kiserikali wawe ndio theluthi mbili. Na kama watu wanazungumza juu ya gharama, ukiipanua hiyo bunge la katiba linakutana katika kipindi kifupi, sio bana, alafu inapitisha ile basi, sio bana, alafu watu wanarudi nyumbani kwao. Na hiyo sio lazima walipwe mshahara na sio lazima walipwe hata maposho ya ajabu ajabu, hamna, sio lazima, kwa sababu tunafanya kitu cha maana. Iwe ni mtu ambaye anataka kuingia kwenye hiyo nani bunge la katiba, awe ni yule ambaye atafuti kulipwa posho yoyote, awe ni mtu ambaye anataka ashiriki kwenye hiki kitu kama mtu ambaye anafikiria juu ya Tanzania ya miaka 50 ijayo, miaka 100 ijayo. Na tumalizie hapo kwa yule aliyeulizia juu ya hii swala la nafikiri mjadala ulikuwepo Jumapili iliyopita chuo kikuu cha Dar es Salaam wa UDASA ule juu ya viongozi sasa watu wanakimbilia kusema sijui.
Amani. Sikio la kufa halisikii dawa.
Sasa mimi nafikiri sio swala la CCM hapo. Yaani hapa tunajitahidi kuzungumza kimkakati. Yaani hapa tunazungumza hivi.
Amani.
Alieleza katika mdahalo ule wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, alieleza vizuri Profesa Mpangala. Unaona, alieleza kiini cha matatizo yetu ni chama dola. Chama ambacho huko nyuma kilikuwa ni chama kimoja ambacho ilikuwa ni kama huwezi kuwa kwenye vyombo vya dola bila kuwa kwenye mwanachama wa chama kile. Na vichwani mwa vyombo vya dola wakati wa chama kimoja ni kwamba wale viongozi na watekelezaji wote tangu juu mpaka chini kwenye vyombo vya dola, wao wanafikiri kwamba yani chama tawala, mustakabali wa chama tawala, maisha ya chama tawala, kunawiri kwa chama tawala, kuendelea kuwepo kwa chama tawala ndio maslahi ya nchi, ndio maslahi ya taifa, ndio mustakabali wa nchi. Sasa hivi baada ya kuwa na vyama vingi, hiyo wazo hiyo ndio inaleta vurugu, kwa sababu unakuta wale ambao wako madarakani wakitokea kuwa kwenye hicho chama ambacho kina historia hiyo ya kuhodhi madaraka, wanavifanya sasa, wanafanya chama chao kiwe ni chama dola, yaani chama ambacho watu walio kwenye vyombo vya dola wanafikiri kazi yao ni kuzuia chama hicho ambacho ni chama dola, chama kinachotawala kisiondolewe. Sasa wananchi wakifika mahali wanataka kukiondoa, hiyo tayari hiyo ina uvunjifu wa amani, huwezi kuzuia hapo. Lakini vile vile katika swala hilo la amani kwa miaka 50 ijayo, miaka 100 ijayo, dhana ya kwamba chama kimoja katika mfumo wa ushindani wa soko, ushindani wa huyu anatafuta kutajirika, kila mtu anahangaika wake kutafuta kutajirika. Kiasi kikubwa cha ajira kinatokana na sekta binafsi, watu wanashindana. Kwa hiyo unapokuwa kuna ushindani kwenye uwanja wa uchumi, lazima kuweko ushindani wa kweli vile vile kwenye uwanja wa siasa, kusudi isijeje kakundi ka watu kakahodhi madaraka ya siasa, alafu katumia kuhodhi madaraka ya siasa, hiyo ndio chama dola hiyo, okay, kakaitumia ile kujineemesha kiuchumi. Unanielewa? Sasa ukiwa umeweka ushindani mzuri wa kisiasa, maana yake haitatokea kakundi ka watu kakahodhi madaraka ya dola Alafu akatumia vyombo vya dola kuzuia ushindani kwenye uchumi na akafanya kuviza, kudumaza